Nimekutia hapa kuzungumzia mahusiano yetu mimi na wewe. Unafanya vitu ambavyo sipendezwi navyo mimi. Wewe kweli kutoka na wanaume ambao hawaeleweki, au kwa sababu ya hela zako ndo unafanya iwe hivyo?
Unajua tatizo sio mapenzi yako,
Mbona kuna utesa moyo wangu lakini? Au kwa sababu kwetu sisi ni mafukara, hatuna hela. Naomba niambie, hitimisho yetu nini katika mapenzi yetu mimi na wewe?
tatizo ni ufukara wako.
Kwa maana mapenzi siku hizi yana tabaka. Asiyekuwa na hela na asiyekuwa na hela, mwenye hela na mwenye hela. Inaweza kwamba wa huku wa huku, wa kule wa kule, si ndio?
Hebu fikiria, marafiki, ndugu, jamaa, kila mtu ananicheka, kwa nini niko na wewe? Kila mtu anashangaa kwa nini mimi naingia kwenye mahusiano na mtu kama wewe. Wewe sio aina yangu, ndio maana nimeamua kutafuta mwanaume ambaye ni level yangu. Kwa hiyo mimi sifikiri kama kuna haja ya kuteseka kwa ajili yangu.
Kondo.
That is. Hakuna mtu aliwahi kulazimisha kupendwa. Ni vile tu hisia na moyo wa mtu huamua.
Tatizo moyo. Moyo mama.
Sina uwezo wa kuwa na mwanaume ambaye hana pesa. Siwezi kuchekwa na marafiki zangu kwa sababu ya mapenzi ya mtu.
Kwa nini nikubali?
Ni kwa sababu niliamua. Pia kukuacha ni maamuzi yangu. Kwa hiyo unaweza ukatafuta pesa na ukatafuta mwanamke ambaye anaweza akafanana na mimi. Sio lazima mimi tu.
Bi, kumbuka mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma bi. Naomba turudishe moyo wako nyuma.
Hicho tu ndio kilikufanya uniite. Unanipenda vizuri. Sawa, nikutakie jioni njema.
Una kimaskini. Kwani baba ukuwa Tom? Wala hata ningekuwa na ndinga nyumbani, ningekuwa na gari, ningeendelea kumiliki mlii.